Ambao wamesilimu, wengine hawajazaliwa katika dini ya Uislamu na wazazi wao ndio hawa. Tuko katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunahitaji tuweze kuangalia katika hali yao katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapate futari yao, wapate riziki yao. Kwa wenye ambao wana uwezo wala wamewajalia, na nyinyi pia mfungue mikono yenu katika hali ya kuwalisha wengine. Katika mwezi huu kila mmoja wetu anatafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema fadhila atakupa. Unamuomba kila siku, unamwambia Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anasema ulichomuomba amekupa na atakuzidishia, lakini amekupea jukumu la kuwasaidia watu ambao wasiojiweza. Kuna aya moja ama sura moja Mwenyezi Mungu anasema araaita alladhi yukadhibu bidin, je, waona wale wanaoenda kinyume na dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule mtu ambaye hawezi kumulisha yatima, wala yahuddu ala tu'amil miskin, wala hao watu hawako tayari kabisa kuwalisha maskini. Hawa ndio watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wameenda kinyume na dini. Kwa hivyo inshallah, katika majukumu ya kusaidia huu msikiti, katika majukumu ya kusaidia hawa wenzetu, basi tunahitaji tushikamane mikono zetu. Hapa tunahitaji blackboard. Tunahitaji blackboard, mahali pazuri pa kuwekelea vitabu, tunahitaji tutengeneze maktaba mzuri. Kwa hivyo ni jukumu ambalo hatuliwezi peke yetu, ila tunaomba tushirikiane, tushikamane ili tuweze kulifanikisha jambo hili. Hatuliwezi bila uhusiano wenu. Kama mlivyoelezwa, msikiti wenyewe ni wa mabati, tunahitaji tuinue na kosi ya mawe chini kidogo ili kuzuia maji kuingia, na pia vile vile tunahitaji kununua baadhi ya mikeka kwa sababu mikeka iliyoko pia imeisha. Kwa hivyo na maji ndio hii mnavyoiona inaingia ndani. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie na msaidie hawa wenzetu, na jukumu hili mkilitekeleza, Allah atawalipa jaza yake inshallah. Ustadhi ambaye ni mwalimu katika eneo hili ni huyu hapa, na yeye ndio anajua mambo mengi wanayopitia hapa. Ningependa awaeleze kidogo kabla tuweze kumalizia jambo hili inshallah. Karibu ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahia sana kwa sababu nimewaona na vile mmefika hapa, mmeona na macho yenu. Hii hata Ramadhani nyingine tulikuwa hapa na hakuna hata kitu yote ambayo tulikuwa tumepata, tulikauka hivyo, lakini wale ambao wanafuatilia wataona hii videos. Naomba tu mfanye nusra kwa wakati huu, kwa sababu hii katika hii mwezi wa Ramadhani ndio kuna faida kuliko katika mwezi yote. Na Allah sasema ukiuliza hata maskini moja, wallahi hiyo thawabu utapata katika mbele Allah tabaraka wa taala ni mingi sana. Kwa hivyo mimi sina neno, mnajiangalia tu na macho, so kazi ni kwenu. Nafikiria Waislamu hakuna hata siku moja ambayo.